Nchi tumefurahia sana Raila Amolo Odinga kuungana na ndugu yake mkubwa. Mimi nilisema Raila akitoka AU waungane vile walikuwa tu Addis Ababa, waungane hivyo hivyo, na kweli leo Mungu amesikia maombi. Wacha sasa niwaambie, tunaenda kusafirisha Raila Odinga, William Ruto nyumbani. And I am telling you, take this to the bank. Take this to the bank. Wacha niwaambie leo, watu ambao wamekuwa wakikula hii nchi wakitupuliza polepole ati tusisikie uchungu, huyo mzee wenyu, na tumemuonea 18 raundi hii hii ukumbavu anatembeanga huku nje ati ana consult, bwana atajua ajui, tutamshughulikia saa hii. Kwa acha niwaambie, saa hii hakuna ati Raila alipigania demokrasi, tumeweka kando. Sasa ni Raila unyo kwa unyo, my friend atajua ajui. Ati imagine, sababu Rais William Ruto alitumia more than 13 billion kule AU. Sasa amerudisha mkono. Well done, Raila Odinga. Congratulations. Now we want to tell you, shikilia wewe mzuri, sababu sisi tutakufagia kabisa na utaenda, my friend. This time round ndio Raila atajua kweli Wakenya tumeamua. Wale watu wametukula ya kutosha. Pesa ya NHIF hakuna. 1.3 trillion imeenda ikameza maji, na expert wake ndio wako treasury, si ni expert wake walienda na 1.3. Sasa anakuja kutuambia nini? Nini hatumjui? Mimi nataka kuambia wananchi sasa, tuanze sasa harakati ya kutoa wakora kwa hii nchi. Hata Mende itakuwa rais, hata Mende inaweza kuwa rais. Sio lazima hao watu wakuwe rais hapa. Nyinyi mnateseka, hamuna makazi sababu ya watu wawili, ya Raila Odinga na William Samoei Ruto. Na wakati imefika wananchi tuungane mkono pamoja ili tupeleke hao watu ili mpate amani na mpate kazi. Nyinyi mtaendelea kukaa kwa mawe, Raila akipewa mabilioni akibeba akipelekea huko kwake. Bwana, hatutakubali. Kwa kila serikali lazima Raila akuja handshake. Mapresident wote Raila amekuwa kwa serikali, alafu anakuja kutudanganya ako nje. Saa hii ndio tumemwonea 18. Wallahi huyu mjamaa, huyu mzee, je, mnasemaga nini? Huyu tunaenda kumshughulikia, msijali. Unajua uzuri sisi saa hii tumejua hii maneno. Ngoja uone 2026 tutakuwa hapo juu ya gari. Huyu mzee tutafagia yeye hata atatamani kutoka nje. Mimi nataka kuambia wananchi, nyinyi mmeona wale watu wameshikana, na ninataka kuambia jamii yangu ya Western, tafadhali nitaendelea kusukuma hii kitu. Watoto wetu wa Western, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, kaunti 5, na waomba tafadhali, tumekuwa masikini ya kutosha sababu ya huyu mzee. Hiyo imetosha. Mahali ametufikisha kama Waluhya imetosha. Sasa saa hii tunaamua kama jamii, tunaamua kama jamii. Hata mmeona Wetangula hakukuwa KICC, Musalia Mudavadi hakuwa KICC. Mtoto wetu Mudavadi ameambiwa aachane na Prime Minister, akakataa kule State House. Sasa saa hii anasukumwa aachilie. My friend, saa hii sisi Waluhya, haki ya Mungu, nyi watu wa maji mjipange. Hamtatuchezea, hamtatuchezea. Raundi, wacha nimalizie. Kiongozi ambaye anaenda kuendesha Waluhya ni Joshua Natembeya, na hakuna mtu atatupinga raundi. Raundi, jamii yangu tafadhali, Waluhya, mimi nawaomba, nawaomba tafadhali kwa jina la Mungu, tuachane na watu wa maji. Hii imetosha. Umasikini imetutosha, na sisi tunaendelea tutashughulikia huyo mzee akatae akubali. Tupate yate anakuja West kutuambia nimekuja, aende afanyie Kisumu, tumekuja.
Time, time, time. Number 5. Number 7. Number 7.